Watoto wetu waende mahali wajienjoy. The Sunday school ambao wako hapa, tutawapeleka nje. Ni lazima watoto wetu waende wajienjoy huko nje. Na mimi nitapanga na mwalimu, ni lazima tupeleke watoto wetu wajienjoy. Wangapi wanasema hapo, pastor, tuko pamoja? Amen. Tuweke watoto wetu kwa gari waende watoe stress ya CBC. Wewe unafikiri kusoma ni kazi rahisi? Eh? Jaribu. Jaribu uone. Masomo inakula mtu. Sasa tunataka tupeleke watoto wakae mahali wajienjoy. Kama ni kuswim, waswim. Kama ni kuenda kuona wanyama huko, waende. Baada ya hii tutaongea na mwalimu na hiyo mambo itakuwa sawa sawa. Amen. Wakimaliza hivyo, najua Ladies of Excellence wako hapa tarehe 16, barabara zote zinaenda Kipkeikei. Na hiyo mpango najua iko hapo ndani inaendelea, na wadada wote tutawasupport, hata sisi wazee, kuona ya kwamba wadada wanaenda katika mkutano yao. Mama Nyangavire amesema kuna wengine badala ya kumchezea Mungu, Mungu awasaidie, ni shida zimejaa nyumbani. Amesema wengine wanapigana kule nyumbani, lakini wanapoenda conference kama hiyo, Mungu anawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukijifundisha juu ya kumfahamu Mungu, kukomaa, growing. Eugene, uliniacha? Eh? Oh. Growing and maturing in the knowledge of God.
Kukua na kukomaa katika ufahamu wa Mungu.
Tengeneza, ongeza hiyo volume, tutembee kwa majira. Kwa muda mfupi ambao tumebaki nao, nataka nizungumzie tu mstari moja, alafu itakuwa sawa sawa.
Jesus.
Hallelujah. Growing and maturing in the knowledge of God.
Kukua na kukomaa katika ufahamu wa Mungu.
Growing and maturing in the knowledge of God.
Kukomaa katika ufahamu wa Mungu.
If somebody has been following us and you have been writing something,
Kama kuna mtu ambaye amekuwa anatufuatilia na amekuwa akiandika kitu,
you will definitely grow in the knowledge of God.
utakuwa katika ufahamu wa Mungu.
Jesus himself said,
Yesu mwenyewe akasema,
in my Father's house there are many mansions.
katika nyumba ya baba yangu kuna majumba mengi.
In my Father's house there are many dimensions.
Katika nyumba ya baba yangu kuna maeneo mengi.
Yes, dimensions, viwango.
Yes. Viwango, yes.
Kuna viwango vingi. In the house of God there are many mansions on dimensions.
Katika nyumba ya Mungu kuna vyumba vingi na viwango vingi.
And that you can move from one room to another,
Na kwamba unaweza toka katika chumba kimoja hadi kingine
depending on your desire,
kulingana na tamanio lako,
depending on what you want from God.
kulingana na kile kitu unahitaji kutoka kwa Mungu.
You can shift from one area of knowledge of God to another level.
Unaweza kutoka katika sehemu moja ya ufahamu wa Mungu hadi sehemu nyingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that is why last Sunday,
Na hiyo ndio kwa sababu Jumapili iliyopita
we were talking about the seventh seal.
tulikuwa tunazungumzia muhuri wa saba.
And that after seal number 6,
Na hiyo ni baada ya muhuri namba sita.
after seal number 6, you go into seal number 7.
Baada ya muhuri wa sita tunaenda kwa muhuri wa saba.
And after seal number 7, you move to another seal number 8.
Na baada ya muhuri wa saba unasonga kwa muhuri wa nane.
From one seal to another, there is a gate that you have to go through.
Kutoka katika muhuri mmoja hadi muhuri mwingine kuna lango ambalo unastahili kulipitia.
And when you are just about to move into the next seal,
Na wakati uko tayari kusonga katika muhuri mwingine,
or when one door is about to open to another room,
ama wakati ambapo mlango unataka kufunguka Kuingia katika chumba kingine,
there are certain experiences that you will have to go through.
kuna mambo fulani ambayo lazima huyapitie.
And that is what we saw last Sunday about seal number 7.
Na hiyo ndiyo tuliyoiona Jumapili iliyopita kuhusiana na muhuri wa 7.
When the man of God, John, looked into the heavens,
Na wakati mtu wa Mungu Yohana alitazama mbingu,
he saw a seal being opened.
aliona muhuri ukifunguliwa,
And suddenly there was total silence.
na ghafla kukawa na ukimya.
And then after 30 minutes,
Na baada ya dakika 30,
after a certain period of time,
baada ya muda fulani, wakati
there were movements in the same heaven.
kulikuwa na mtembeo katika hiyo mbingu yenyewe,
And the prayer requests that he had made were presented before the Lord.
na maombi ambayo waumini walikuwa wameyapeana yalipeanwa mbele za Mungu.
And when your requests reach the table of God,
Na wakati ombi lako linafika mezani pa Mungu,
know that your situation is about to change.
jua kwamba hali yako inaenda kubadilika.
So we must be able to understand how God works,
Kwa hivyo lazima tuwe na utayari kuelewa jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi,
so that we know how to deal with our God.
ili tujue jinsi ya kumtumikia huyu Mungu.
Otherwise, if we don't have that knowledge about God,
Na kama hatuna huo ufahamu kumhusu Mungu,
that is how many of us have missed the blessings of God.
hiyo ndio maana wengine wetu tumekosa kupata baraka za Mungu.
When God is just about to say something about your situation,
Wakati Mungu anataka kusema jambo kuhusu hali yako,
you have already given up.
tayari umekata tamaa,
You have left the location.
tayari umetoka katika sehemu uliyokuwapo.
There are times when God tells you to move from one location to another.
Kuna wakati Mungu anakuambia utoke katika sehemu moja hadi nyingine,
And when you have moved,
na wakati umesonga sehemu nyingine,
there are certain things that happen that look like you have made a wrong decision.
kuna mambo fulani yanafanyika kana kwamba umefanya
Uamuzi mbaya.
uamuzi mbaya.
But when you wait upon the Lord,
Lakini unapomsubiri Mungu,
God says them that wait upon the Lord, their strength will be renewed.
Mungu anasema kwamba kwa wale watakao mngoja nguvu zao zitauishwa
And they will soar above the storms like an eagle.
na watapaa angani kama tai.
Yes, them that wait upon the Lord.
Wale wanaomngoja Bwana.
You know, you are waiting upon the Lord, 30 minutes have gone and you have not heard anything.
Unajua unamsubiri Mungu dakika 30 zimepita lakini haujasikia chochote.
1 year of waiting upon the Lord has gone and you have not heard from him.
Mwaka mmoja wa kumsubiri Mungu umepita lakini haujasikia kutoka kwake.
Them that wait upon the Lord, their strength will be renewed.
Wale wanaomngojea Bwana nguvu zao zitauishwa
And they will soar on the storms like an eagle.
na watapaa angani kama tai.
In other words, they will continue this journey of salvation.
Kwa neno lingine wataendeleza safari hii ya wokovu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
God told Abraham
Mungu akamwambia Abrahamu
in the book of Genesis chapter number 12,
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12
from verse number 2,
kuanzia mstari wa 2,
God talked to Moses and told him, leave your father's house.
Mungu akamwambia Musa na akamwambia, ondoka katika nyumba ya baba yako,
Go to a place that I will show you.
enda katika sehemu ambayo nitakuonyesha, na wakati ambapo umeenda nitakubariki,
And when you have gone, I will bless you. I will make your name great.
nitafanya jina lako liwe kuu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
When you have gone to where I have told you to go,
Wakati umeenda mahali ambapo nimekuambia uende,
after you have relocated from where you are to another place,
bado tia wewe kutoka mahali ulipo kwa sehemu nyingine,
God told him, I will make your name great.
Mungu akamwambia nitafanya jina lako liwe kuu.
Notice the tense that is being used here. I will make.
Nataka uangalie yale maneno ambayo yametumika hapa kwamba nitafanya.
God did not tell Abraham, I have made you a great name.
Mungu hakumwambia Abrahamu kwamba nimekufanya jina kuu.
I will make your name.
Alimwambia nitafanya jina lako.
Nitakufanya jina lako likuwe kubwa.
Yes. Amen.
After meeting a certain condition.
Baada ya kukutana na mambo fulani,
After fulfilling a certain condition from God.
baada ya kukamilisha mambo fulani kutoka kwa Mungu,
When you move from where you are to a place that I will show you.
ukitoka mahali ulipo hadi sehemu nitakayokuonyesha.
That means Abraham was told to move from a place that he knows
Hiyo inamaanisha kwamba Abrahamu aliambiwa atoke katika sehemu ambayo anaijua
to a place that he doesn't know.
kwa sehemu asiyoijua.
But God told him, you go.
Na Mungu akamwambia nenda.
But because Abraham is a man of great faith,
Lakini kwa sababu Abrahamu ni mtu ambaye ana imani kubwa, aliamini kile Mungu alichomwambia.
he believed in what God told him. And that is why Abraham is our father of faith.
Na hiyo ndio kwa sababu Abrahamu ni baba wetu wa imani.
The Bible says the just shall not live by seeing, by sight, but they will live by faith.
Biblia inasema kwamba wenye haki hawataishi kwa kutazama bali wataishi kwa imani.
The just shall not live by sight,
Kwamba wenye haki hawataishi tu kwa kutazama,
but they will live by faith.
lakini wataishi kwa imani.
Because if you go by what you are seeing happening around you,
Kwa sababu ukienenda kwa yale mambo ambayo unayaona ulipo,
you will give up this journey.
utatamauka katika safari hii.
But they just have to live by faith.
Lakini wenye haki wanastahili kuishi kwa imani.
What is faith?
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni nini?
Hebrews 11 verse 1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
It says, and now faith is a substance.
Na inasema kwamba nayo imani ni
Bayana.
kitu bayana,
Ni bayana is a substance of things hoped for
ni kitu bayana ya mambo yanayotarajiwa
and the evidence of the things you have not seen.
na ushahidi wa mambo ambayo haujayaona.
Hallelujah.
Amen.
Faith is a substance of things hoped for.
Imani ni kitu bayana ya kitu ambacho unakitarajia.
Yes. Ni substance. Substance ni kitu ambacho unaweza kuguza.
Yes.
Unaweza kufeel kwa mkono. Imani ni bayana ya mambo ambayo unayatarajia na ni ishara, evidence ya vitu ambavyo haujaona. Haujaona, lakini kuna evidence ya kwamba hizo vitu ziko. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So Abraham was told to move, to relocate from where he was living to a place that he doesn't know.
Kwa hivyo Abrahamu aliambiwa atoke sehemu alikokuwa anaishi hadi sehemu asikokujua.
Just like our brother Bismana and the rest, they were told to leave Congo
Kama vile ndugu yetu hapa aliambiwa kwamba atoke kutoka nchi ya Kongo
to a place they didn't know.
kwa sehemu ambayo hawakuijua.
But they were running after their life.
Lakini walikuwa wanakimbia kwa sababu ya maisha yao.
They didn't know that they were told to come to Kenya.
Hawakujua kwamba waliambiwa waje Kenya.
They didn't know that they were told to come to Moi's Bridge.
Hawakujua kwamba ama hawakuambiwa kwamba waje Moi's Bridge.
But after coming to Moi's Bridge,
Lakini baada ya kuja Moi's Bridge,
the Lord is going to bless you people.
Mungu anaenda kuwabariki nyinyi watu.
The Lord is going to make your names great.
Mungu anaenda kuwafanya majina makubwa.
The Lord is going to bring out a great nation out of your generation.
Mungu anaenda kuleta inji kubwa katika kizazi chenyu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And even you,
Na hata wewe
you came from machine to Moi's Bridge
ulikuja kutoka mashine hapa hadi hapa kwa imani.
by faith. And by that faith, you are going to succeed in Jesus' name.
Na kwa hiyo imani unaenda kufaulu katika jina la Yesu.
You came from wherever you have come from
Ulikuja kutoka sehemu ambayo umetoka,
to a place you didn't know what will happen there.
kwa sehemu ambayo haukujua kitu kipi kingefanyika.
But God is promising to make your name great.
Lakini Mungu anakuahidi kufanya jina lako kubwa.
And that is what God is going to do to you, my brother Zakayo.
Na hiyo ndio kitu ambacho Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako.
By coming to Moi's Bridge,
Kwa kukuja tu Moi's Bridge,
your gift is going to be enhanced. You didn't hear what I said.
kipawa chako kinaenda
By coming to CGC Moi's Bridge, your gift is going to explore for the honor and the glory of God.
kukuja tu katika kanisa hili la kukua la Moi's Bridge, kipawa chako kinaenda kulipuka kwa neema ya Mungu, kwa utukufu neema ya Mungu.
Hey, huyo ndugu amebarikiwa. Ama namna gani wapendwa?
Yes.
Unajua kwa mara ya kwanza alipoinua mguu akajiachilia, mimi nikajua tu huyu amezimia. Huyu amejiweka kwa vitu hajui. Na naona tena anaamka. Na alitangulia kusema mimi ni msanii. Huyo ndugu ni msanii ama si msanii? Ni msanii, si ni kweli? Usanii tu ndio inaweza kukusaidia ukaanguka na mgongo na ukaamka. Wewe kama si msanii jaribu. Na tulitaka Cloud alisema mimi pia niko na watoto watatu kama huyo ndugu. Kwa hivyo tunafanana. Nikafikiri na yeye pia anasema na mimi pia. Na mimi pia ni msanii. Lakini hapo akapita tu akafunika. Bwana Yesu asifiwe. So God has brought us here to make our names great.
Kwa hivyo Mungu ametuleta hapa kutufanya majina makubwa.
And we are going to move by faith.
Na tunaenda kusonga kwa imani.
Everything that we are going to do here, we are going to do it by faith.
Kila kitu tutakachokifanya hapa tutakifanya kwa imani.
Praise the name of the name.
Jina la Bwana lisifiwe.
There is something about the name.
Kuna kitu kuhusiana na jina.
God is telling Abraham, apart from other blessings,
Mungu anamwambia Abrahamu, kando na baraka zingine,
there is this other one about your name.
kuna hii kitu ambayo inahusiana na jina lako.
The name.
Jina
Your name can be a blessing or it can be a curse.
lako. Jina lako linaweza kuwa laana ama baraka.
Bible says if there is anything that you can choose, don't choose riches,
Biblia inasema kama kuna kitu ambayo unaweza kukichagua, usichague utajiri,
but choose a good name.
lakini chagua jina nzuri.
If two things are presented before you,
Kama kuna vitu viwili vimewekwa mbele yako, tuna utajiri
we have riches and we have a good name.
na pia tuna jina njema.
Please choose a good name.
Tafadhali chagua jina jema.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that is why God is telling Abraham, I will make your name great.
Na hiyo ndio kwa sababu Mungu anamwambia Abrahamu, nitafanya jina lako kuu.
And you see, whoever is saying, is speaking this, he is a great man.
Na huyu anayezungumza haya ni mtu mkuu.
God himself is great.
Mungu mwenyewe ni mkuu.
And if God is promising to make you great,
Na kama Mungu anaahidi kukufanya wewe mkuu,
then that one is the greatest blessing that you can partake from God.
na hiyo inamaanisha kwamba ni baraka kuu ambayo unaweza kuchukua kutoka kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want us to read one scripture,
Ninataka tusome andiko moja,
and that is from the book of Genesis chapter number 2. No. Chapter number 3.
kitabu cha Mwanzo sura ya 3,
Not Mwanzo, Exodus actually. Exodus.
kitabu cha Kutoka sura ya 3
Exodus chapter 3, verse 13 and 14.
mstari wa 13 na wa 14.
We are talking about this name, this great name.
Tunaongelea kuhusu hili jina kuu.
Can we read? Can we read?
Kitabu cha Kutoka 3
Na kuna Biblia Kinyamulenge hapa. Yeah, tutasoma hizo versions zote. Tutasoma hiyo yako ni gani Bizimana? Hapana, Kinyarwanda, Kinyamulenge. Sasa tunataka tusikie Kinyamulenge kwanza. Exodus chapter 3, Kutoka sura ya 3 mstari ni wa 13 na 14. Mungu amemtuma Musa aende awaokoe wana wa Israeli. Sasa kabla Musa aende kuwaokoa, alitaka clarification from God. Alitaka uhakikisho kutoka kwa Mungu. Mstari wa 13 unasemaje?
Isome.
Yes.
Mose abaza Imana ati: "Ningera ku Bisiraheli nkababwira nti: Imana ya basogokuruza banyu yabantumyeho, bakambaza bati: Witwa nde?
Yes.
Nzabasubiza iki? Mstari wa 14. Imana isubiza Mose iti, ndi uwo ndi we, kandi nti abe ariko uzababwira Abisiraheli uti ndiho yabantumyeho.
Imana. Imana. Umesikia imana ni nini?
Ndiho, ndiho.
Mzungu. Imana. Imana kulingana na roho nafikiri amekusaidia wa kufafanua ndimi. Imana ni nini? Kiswahili. Kiswahili, tusome Kiswahili.
Kutoka 3:13 na 14 kwamba Musa akamwambia Mungu, tazama,
Yes. Akamwambia Mungu, Musa, sikiza, Mungu amemtuma Musa na Musa amekubali kwenda, lakini akamuuliza, akamwambia Mungu, akamwambiaje?
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
Tazama, ndiyo ninaenda, nikifika huko kwa Farao na nikutane na wana wa Israeli niwaambie,
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
nao wakaniuliza
Na hao wakiniuliza,
jina lake ni nani?
hawa watu wako namna gani? Hebu tusikie hiyo maandiko. Musa anasema nikifika kwa Waisraeli na niwaambie Mungu wa baba zenu. Baba zenu ni Abraham, Isaka na Yakobo. Hao ndio baba zao, si ndio? Sasa nikifika huko niwaambie Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Alafu wakiniuliza huyo Mungu wa baba zetu anaitwa aje? Hao watu watakuwa wameulizaje? Si amewaambia Mungu wa baba zenu amenituma. Alafu anasema wakiniuliza huyo Mungu anaitwaje? Si Musa amewaambia huyo anaitwa Mungu. Si amewapea jina? Anaitwa Mungu. Alafu hawa ati akifika huko watamuuliza aje?
Jina lake ni nani?
What is his name? And yet he has told them the God of your forefathers has sent me.
Na amewaambia kwamba Mungu wa baba zenyu amenituma mimi.
And then if they will ask me, what is the name of that God?
Na kama wakiniuliza jina la huyo Mungu ni nani?
Because the Israelites know that we have many gods in this world.
Kwa sababu wana wa Israeli walijua kwamba wana miungu mingi katika dunia hii.
There were many gods in Egypt.
Kuna miungu mingi kule Misri.
And the Israelites know their God.
Na Waisraeli wanamjua Mungu wao.
They want a confirmation from Moses, which kind of a God has sent you.
Walitaka tu hakikisho kutoka kwa Musa ni Mungu yupi ambaye amemtuma.
Who is this God that has sent you that has not talked to us?
Huyu ni Mungu yupi ambaye amekutuma ambaye hajazungumza nasi?
Moses says, I have been sent by your God.
Musa alisema kwamba nimetumwa na Mungu wenyu.
But they want to confirm which kind of God is that?
Lakini walitaka kuhakikisha ni Mungu yupi huyu.
The God who has not talked to us.
Yule Mungu ambaye hajazungumza nasi.
The God who has not prepared us that you are coming.
Yule Mungu ambaye hajatutayarisha kwamba unakuja.
Verse 14 says,
Mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa,
look, listen now. God is answering. God answered Moses.
mimi niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko. English, I am who I am. Go and tell them, I am who I am has sent you. Hebu malizia.
Akasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Yes.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Hivyo ndivyo utaambia wana wa Israeli, yule ndio amenituma kwenu.
Go and tell the children of Israel that I am who I am has sent me.
Nenda ukawaambia wana wa Israeli kwamba mimi niko ambaye niko amenituma.
And he has sent me to you.
Na amenituma kwenu.
Which kind of a name is that?
Hilo ni jina la aina gani?
Which kind of a name is that?
Hilo ni jina la aina gani?
The Israelites are not satisfied with a general name called God.
Wana wa Israeli hawajaridhika na jina la ujumla ambalo linaitwa Mungu.
So I am who I am means it is more than a name.
Kwa hivyo mimi niko ambaye niko inamaanisha ni zaidi ya jina.
It is not just the name as you know it.
Sio jina tu ambalo unalijua.
It means something else.
Inamaanisha kitu kingine tofauti.
It means a personality, the character of God.
Inamaanisha tabia ya Mungu.
Yes. It means it is more than just a name. It is a personality. It is who I am. It is my manifestation.
Yes. Ni zaidi ya jina Mungu, ni mimi ambaye niko, yani ni
Mimi ndimi niko, mimi niko ambaye niko.
ambaye ni udhihirisho. Amen.
Yes, I am who I am.
Yes. Mimi niko ambaye niko.
I want you to note something there. This name has no past tense, neither does it have future tense.
Ninataka utazame kwa umakini jina hilo ambalo halina wakati uliopita na wakati ujao.
God did not say, I am God who was.
Mungu hakusema kwamba mimi ni Mungu ambaye nilikuwa.
Neither did he say, I am God who will be.
Na wala hakusema kwamba ni mimi ni Mungu ambaye nitakuwepo.
I am not a God of yesterday. That is what he is saying.
Yeah. Mimi si Mungu wa jana.
I am not a historical God.
Mimi si Mungu wa historia.
I am not a God of the future.
Mimi si Mungu wa wakati ujao.
But I am a God of now.
Lakini mimi ni Mungu wa sasa.
I am a current God.
Mimi ni Mungu wa sasa.
That means it is his personality he's talking about.
inamaanisha kwamba Hiyo ni tabia yake anayoizungumzia.
I manifest as God depending on the situation that has availed itself to me.
Ninajidhihirisha kama Mungu kulingana na vile hali imejitokeza kwangu.
Mimi ni yule Mungu ambaye ninajitokeza na ninakuwa mimi Mungu kulingana na hali vile iko.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni Mungu wa sai. Mimi ni Mungu ambaye niko katika hali yako na wewe.
Yes.
Sio Mungu wa jana. Sio Mungu wa last year. Sio Mungu wa mababa zenu tu, lakini mimi ni Mungu wa sasa. You can rest, my brother. Tutakuwa tunaendelea tu hivyo. Pigia yeye makofi. Amen. Ni mkalimani mzuri, si ndio? Yes. Yes, yes, yes. Musa akauliza, nikifika huko niwaambie Mungu wa baba zenu ndiye amenituma. Alafu waniulize huyo Mungu anaitwa nini? Jina lake ni nini? Angalia jina ambayo Mungu anawapea, mimi ni Mungu ambaye niko. Unasikia hiyo? Sio Mungu ambaye nilikuwepo. Sio Mungu ambaye nitakuwa. Anasema mimi siku zote ni Mungu ambaye niko. Ni Mungu wa wakati huu. Kwa sababu alijua ya kwamba unaenda kukutana na hali fulani kule Misri ambazo mababa zenu hawakuwahi pitia. Ibrahimu baba wa imani, kuna hali ambayo unaenda kukutana nayo Musa kule Misri ambayo baba yako, ambaye mababa zenu hawakuwahi kutana nayo. Hawakuwahi kutana na Farao wa aina hii. Lakini kwa sababu nakutuma wewe ukaende kuwaokoe wana wa Israeli, watoto wangu, kuna mambo ambayo utakutana nayo ukitegemea ile experience ya jana hautawezana nayo. Ukitegemea experience ya jangwani kwa baba yako mkwe hautawezana nayo. Huyu Farao ambaye unaenda kukumbana naye is a different man. You need a current God. You need victory ya leo. Unahitaji Mungu wa leo ndio ukapite katika hali ambayo unapita ndani saizi. Bwana Yesu asifiwe. Hautategemea experiences za jana. Kama ulishindwa jana, sio leo. Mungu wa jana anasema ya kwamba mimi sasa ni Mungu wa sai, wa sasa. I am a God. I am who I am. Anaambia hivyo Musa kwa sababu anamtayarisha na hali ambazo ziko hapa mbele. Musa anaenda kukutana na Red Sea, bahari ya Shamu, ambayo baba zake Yakobo, Isaka, Ibrahimu, hao hawakukutana na Red Sea. Hao hawakupita kwenye bahari ya Shamu. Kwa hivyo Mungu anasema mimi hauendi na personality na character. Tabia yangu ni kwamba ninajitokeza, ninakabiliana na hali ambayo uko ndani kwa wakati huo. I am a God who manifests himself according to the situation, the condition of life that you are going through. Kwa hivyo Mungu hautamchukua Mungu kwa kawaida. Usiseme huyu Mungu hata last time nilikosa kazi na sikuona akifanya. Huyo Mungu wa jana anasema sio mimi Mungu wa huyo wa jana, mimi ni Mungu wa leo. I am a current God. Ninakushughulikia kulingana na leo. Na watu wengi we have missed our blessings kwa sababu tunategemea historia ya kwetu, tunategemea historia ya mahali ambapo tunatoka, tunategemea historia ya familia zetu. Mungu wetu ni Mungu wa leo. Mungu wetu ni Mungu sio wa jana. Mungu wetu ni Mungu wa dakika hii. Unaweza kuwa ulimwamini Mungu jana kwa jambo fulani halikufanyika, ukafikiria huyo huyo Mungu ambaye ulimwamini jana ndio huyo huyo Mungu unaambiwa umwamini leo. Mungu alimkataza Musa, ndiyo mimi nilitembea na mababa zenu, lakini wakikuuliza jina basi uambie sio Mungu wa Ibrahimu tu aliyekuweko miaka hiyo ya zamani, lakini mimi ni Mungu ambaye niko, niko na niko. I am who I am. I am who I am. Mungu wa majira ya leo, Mungu wa siku ya leo, Mungu wa dakika ya leo, Mungu wa masaa haya ambayo tunaishi saizi. Kwa hivyo usitegemee. Nimekuja kukuambia wapendwa, we need to grow. Tunastahili tukomae katika kumjua Kristo, katika kumjua Mungu. Na Mungu huwa anajifunua kwetu, lakini kwa sababu my people will perish for lack of knowledge, for lack of information. Watu wangu wanaangamia, ni neno la Mungu, wanaangamia kwa kukosa kujua. Kumbe kujua ni kitu, is a great resource. Ukijua ya kwamba Mungu wangu sio wa jana tu, ni wa leo. Ninaweza kumwamini leo, wachana na jana. I can trust and I can believe on this God for today. I can believe on this God for what I am going through. Kama uliamini jana, basi achana na imani ya jana, amini leo. Maana Mungu amesema he is a current God. Kama Musa angetegemea Mungu wa Ibrahimu, huyo Mungu wa Ibrahimu huyo angemtegemea kulingana na vile ambavyo alimsaidia Ibrahimu, kulingana na vile ambavyo anajua alimbebesha, alimbariki Ibrahimu, ndio, lakini baraka hizo za Ibrahimu Hakukuwemo na ile ya kucross river Red Sea. Hakukuwemo na hiyo. Hakuona Ibrahimu, hakuona Mungu akiwafunika na wingu mchana, wingu la moto usiku. Ibrahimu hakuona hiyo. Lakini huyo Mungu aliyekuwa na Ibrahimu alikuwa na Ibrahimu kwa wakati huo wa Ibrahimu. Lakini ikifika kwa wakati wako, huyo Mungu wa Ibrahimu will not manifest to you, will not handle your situation the way he handled Abraham, the way he handled Jacob, the way he handled Isaac, the way he handled akina Nehemiah. God is saying, ni mimi ni Mungu wa majira. Unajua, angekuwa ni Mungu tu wa kubaki wa enzi hizo, basi hata maGen Zs wangemshinda. Wangemshinda. Hawa vijana wangemshinda. Lakini Mungu ni nani? Anasema ni mimi ni wa leo. I am a God of now. I do things as per now. Hata hii hali zote ambazo tunaziona Kenya, tunaweza kufikiria hatujawahi ona hii mambo, hatujawahi ona ikifanyika namna hivi, na vile imefanyika hivi, sioni kama tutasurvive, sioni kama tutafika 2027, sioni kama nitafika next year kama ninapumua. Hapana, nimekuja kukuambia Mungu, wachana na Mungu wa miaka ya Kibaki, wachana na Mungu wa miaka ya Moi, wachana na Mungu wa miaka ya Uhuru Kenyatta. Mungu wetu ni wa sai. Tukimuomba anatuchukulia hali ambazo tuko nazo vile ambavyo ziko. Praise the name of the Lord. He answers us. He helps us from where we are now. Anatusaidia kutokana na mahali ambapo tulipo sasa. Hakuna hali ambayo inaweza kuwa ngumu, complicated kumliko Mungu. Na hivyo ndivyo ametangaza, uambie going forward nitakuwa ni mimi Mungu niko, niliyeko, ambaye niko. Niko miaka zote. Sisi tutaishi, tutaenda. Wengine watakuja, generation nyingine itakuja hapa Kenya. Mimi nataka nikuulize, kama saa hii kunafanana hivi na miaka 50, miaka 50 hii Kenya itakuwa inakaa aje? Kama saa hii watu wanaweza kuambia tu polisi nipige risasi. Kama saa hii mtu anaenda kwa maandamano amedeposit pesa kwa mochari ya kutengeneza jeneza yake. Anasema niko naenda maandamano, na anatuma kwa simu deposit ya kutengeneza jeneza. Nisiporudi basi tumia hiyo, watu wa kwetu wachange kwa hiyo. Na nikirudi, sijui kama huyo mwenye alituma sasa aliitisha wamrudishie, ama hiyo pesa inabaki tu huko. Anangoja next year siku ya maandamano. Kama hakukufa hii mwaka, jeneza haikutumika, sasa deposit iko ya next year. Mtu kama huyo, ukweli ni kwamba ataingia kwa hiyo jeneza. You cannot deal with God like that. Huyu ni mtu ambaye hana ufahamu wowote. Mungu anasema I am who I am. Ndani ya maandamano mimi niko. Ninajua vile ambavyo ninaweza kuhandle hiyo situation. Tukifika kesho, mambo hata iharibika namna gani, Mungu atakuwa ako tu ndani. I am who I am. Niko. Sasa usikufe moyo uone kama mambo imeharibika zaidi. Kuna siku nyingine nilisema hapa, kuna watu katika maisha haya, kuna wakati njaa ilisuka dunia hii, mahali inaitwa Samaria. Watu Walikula mahindi wakamaliza, wakakula miwa ikaisha, wakakula mandizi ikaisha, wakanunua kila kitu kwa maduka ikaisha. Waliingia kwa buchari wakanunua nyama ikaisha, ikabaki vichwa ya punda wakanunua yote ikaisha, ikabaki hakuna chakula mahali popote wanaweza kununua. Ile ambayo ilikuwa imebaki ni mafi ya njiwa, imekaangwa, imekaushwa kama mkarango. Hiyo ndio walikuwa wananunua. Ukienda hapo wanakuchotea kimbo moja unapeleka nyumbani. Sijui walikuwa wanakaanga ama wanamwaga nini maji ndani, alafu wanakula hiyo. Na hao watu waliishi na Mungu alikuwepo. Sasa sisi hatuwezi tukafika mahali tukakata tamaa, tukaona ni kana kwamba Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo ametuacha. Huyo Mungu ako saa hizi. Haijalishi ni nini unapita ndani, mwambie yeye anajua vile ambavyo ana handle hii hali ambayo tuko ndani. Let us grow. Wacha tumachue, wacha tukomae kumuelewa Mungu vile ambavyo anafanya. Wacha tukomae, tujue ya kwamba Mungu wetu ni wa leo. Mungu wetu ana ufahamu wa juu. Na tunapojua hivyo, basi tutamngoja yeye, tutamtegemea yeye, tutaweka imani yetu kwake. We will put our trust in him. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu anataka kukata tamaa? Ni nani huyu? Ni nani huyu? Huenda unajiuliza, huyo Mungu mwenye wanasema anaitwa nani na ako wapi? Huyo Mungu ako kwa ndoa yako. Huyo Mungu ako kwa biashara yako. Huyo Mungu ana mipango mizuri, anakuwazia mema. Yeremia anasema, for I know the plans I have for you. They are plans to give you a good future, to give you a hope. Mungu ana mipango mizuri kwako. Mungu hajawahi kuwa na mpango mbaya kwako. Ni vile tu wewe unajaribu kutoka nje ya mipango mizuri ya Mungu kwa sababu ya hali ambazo unaziona, unazipitia. Nimekuja kukutia moyo. Mungu wetu yuko hai. Yule Mungu aliyekuwepo jana, huyo Mungu ako leo. Yule Mungu ni wa miaka yote na mindali. Hiyo Mungu, everlasting God. He cannot be searched. His mind cannot be searched. Akili zake haziwezi kuchunguzika. Kuna mambo ambayo hauelewi kuhusu yeye Mungu, haimaanishi ya kwamba hayupo. Yeye amesema kwa neno lake hawezi kuchunguzika, kueleweka na mwanadamu, kwa sababu akili zake ni za juu zaidi. Mwanadamu hawezi kucomprehend. Mpendwa, nimekuja kukuambia amini, trust in that God. Na kama kuna hali ambayo unasikia imekushinda leo hii, vile unasikia sauti yangu, you can say, man of God, mimi nimefika, nasikia maisha hayaendi, nasikia kushindwa, nasikia kuenda. And then we are going to lay hands on you. Na huyo Mungu, God, I am who I am, will come and manifest as to who he is in your life. Katika hiyo hali, he will come out. He will manifest. Atajidhihirisha, atakuguza, atakuongelesha. Na tujue ya kwamba Mungu sauti yake haikuangi ya makelele. Sauti ya Bwana haikuangi ya makelele. Akaambia Eliya, amka ukule na uendelee, kwa sauti ya chini, kwa sauti ya chini, kwa sauti ndogo, Mungu akanena na yeye.
Want us to learn. Tujue, tukomae. Mungu akikuongelesha, anakuongelesha vipi? Mungu anakuongelesha kwa sauti ndogo ndogo ya ndani. Anakuongelesha. Wacha tumajue, tujue, tugrow, tukomae kwa namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Tukijua Mungu vile anafanya kazi, basi tutaendelea na hii safari. Wale ambao wana give up ni kwa sababu hawajajua, hawajafahamu vile ambavyo Mungu wetu anafanya kazi. Wacha tukomae, tujue Mungu wetu anafanyaje, Mungu wetu ako wapi, anaitwa nani? He is God. He is who I am. Yeye ndiye na anasema ako. I am who I am. Hata saa hizi huyo Mungu ako. Saa hizi ako. You can try him. You can try to believe and trust him. Ako. Tusimame juu. Ako. Anasema niko. Hii ni kitu gani hii ambayo unasikia kulemewa, ambayo unasikia kushindwa kuendelea? Mungu ako. Yeye mwenyewe akamwambia Musa, niko. Hata saa hizi ako hapa. Dakika hii vile ambavyo ninasema hivi, ako. He is here. He is here. He is here. Nimekuja tu kusema ako hapa. Ako hapa. Ako hapa. Ako hapa. Ako hapa. Praise and worship.